Kiama nini? Kiama kitu gani? Sijui kinaweza kikakujulisha ukafahamu kiama ni nini, sababu jambo hilo kwa sasa hapa duniani halijatokea, hakuna mtu anayejua wasifu wake. Kwa hiyo kuuliza sijui nianzeje kukufahamisha mpaka ufahamu nini kiama. Na hapa panazungumzwa moto, hutama ni moto. Allah, kwa sababu hapa duniani hakuna mtu anayejua uhakika wa moto huo, auliza wama adraka mal hutama, kitu gani sijui kinaweza kikakujulisha kikakusaidia wewe kujua ukafahamu uhakika wa huo moto, nini hutama. Wama adraka, kitu gani hasa sijui kinaweza kikakujulisha mal hutama, ukafahamu uhakika wa hiyo hutama ni nini. Kuuliziwa huku maana yake tafkhimun wa tahwilun lishaniha, wewe unatakiwa hili jambo ulipokee kwa uzito mkubwa na ujue kuwa ni jambo kubwa linalotisha. Tafkhimun ni kuweka uzito, wa tahwilun na kukujulisha ubaya wa hili jambo, kwamba huu moto sio moto wa kawaida. Kwa hiyo chunga nadhari yako, chukua tahadhari, jitayarishe kuepukana nao, usije ukaishia huko, usikie tu hivyo hivyo. Yani maana yake wama alladhi a'lamaka ma haqiqatu hadhihi an-nar alazima, kitu gani kinaweza kikakusaidia kujua. Wama alladhi ni kitu gani ambacho a'lamaka kinaweza kikakupa wewe elimu. Sijui tukupe mfano gani, tukufahamishe vipi mpaka uweze kupata elimu ya kufahamu ma haqiqatu hadhihi naru alazima, ni nini uhakika wa moto huu mkubwa. Utafahamu fahamu vipi? Hivi vitu hapa duniani havijawahi kutokea na havitatokea hapa. Ufahamishwe vipi mpaka ufahamu kwamba hichi kitu kipo, ni uhakika na kinatisha? Innaha alhutama, huu ni moto umepewa jina hilo alhutama, allati, moto ambao tahtimu alizama, utachakaza mpaka mifupa iliyo ndani ambayo imefunikwa na nyama. Sio kwamba moto utashtua nyama tu alafu mfupa ubaki salama, utachakaza mpaka mifupa. Wataakulu luhuma, na utakula nyama, yani unaunguza, unateketeza kabisa. Hata tahjimu ala alqulubi, mpaka ukali wa moto huo utakuja kuhujumu nyoyo, nyama, mifupa, mpaka moyo utateketea kwa huo moto. Lakini kanuni ya Allah huko hakuna mwisho wa maisha, hafi mtu. Kwa hiyo kila kinachochakaa halafu kinakuwa renewed, kinarudi tena upya. Zoezi hilo litakuwa ni endelevu. Thumma fasaraha biqaulihi, halafu Allah akatafsiri hiyo hutama kwa kauli yake inayofuata hapo mbele. Kipi kitakujulisha nini hutama? Narullahi almuqada, huo ni moto wa Allah uliokolezwa unawaka. Umekolezwa, kwa hiyo ukakolea, kama vile ambavyo mara nyingi tunanukuu hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallama alivyosema, uqida ala nari alfu sanatin hatta ahmarat, moto wa Jahannam baada ya kuumbwa uliongezwa nishati kwa muda wa miaka 1000, bimaana unakolezwa, umekolezwa kwa muda wa miaka 1000 mpaka ukawa mwekundu. Mwanzo wake ulipoumbwa haukuainishwa ulikuwa rangi gani, lakini baada ya kuumbwa moto ulikolezwa kwa kutiwa nishati kwa muda wa miaka 1000 mpaka ukawa mwekundu. Thumma uqida alaiha, alafu ukaendelea kuwekwa waqud, nishati, alfu sanatin, kwa muda wa miaka 1000 mingine ya pili, hata biyadat, mpaka ukawa mweupe. Thumma uqida alaiha, halafu baada ya miaka 2000 ukaendelea kuchochewa alfu sanatin, kwa muda wa miaka 1000 mingine, 1000 ya tatu hiyo.
Hata suwaddat, mpaka ukawa mweusi, ukaachwa katika hali hiyo. Fahia, kwa hivyo moto huo ulivyo sasa hivi, saudaum muzlimatun, ni mweusi wenye kiza. Fahia saudaum muzlimatun, kwa hiyo moto huo ni mweusi wenye kiza. Kwenye Suratul Mursalati kuna aya Allah atawaambia watu siku ya Kiyama wanaostahiki kwenda motoni, atuhifadhi sisi tusiwe miongoni mwa hao. Atawaambia intaliqu ila ma kuntum bihi tukadhibuna, ondokeni kwenye uwanja wa hisabu, hukumu yenu imemaliza, nyinyi ni watu wa motoni. Kwa hivyo intaliqu, nendeni, ila ma kuntum bihi tukadhibun, nendeni kwenye kile ambacho maisha yote mloishi duniani mlikuwa mnakikataa, mnakikanusha, mnasema si kweli, hakipo. Nini? Ni moto. Angekuwa mtu anajua kuna moto, kuna adhabu, angechukua tahadhari asiende. Lakini mtu kajiachia, anasema hizo ni hadithi za watu wa kale, tunatishana tu, haamini. Kwa hiyo ataambiwa intaliqu, ondoka hapa, nenda, au ondokeni hapa, nendeni, ila ma kuntum bihi tukadhibun, kwenye kile ambacho maisha yote mlioishi duniani mlikuwa mnakanusha, mnakadhibisha, mnasema hakipo. Leo nendeni mkashuhudie. Intaliqu ila dhillin, nendeni kwenye kivuli. Na wakati wote watu watakapokuwa kwenye mauqifu alqiyama wamesimama juani. Kwa hiyo naambiwa intaliqu ila dhillin, nendeni kwenye kivuli. Dhi thalathi shu'abin, kivuli chenye matawi matatu, kina sehemu tatu kivuli hicho. Lakini kila sehemu moja katika hizo tatu, la dhalilin, hakuna yale manufaa yanayopatikana kwenye kivuli. Sio dhillun dhalilun, dhillun dhalilun ni kivuli ambacho kina manufaa. Mtu anatembea siku ya jua kali kwenye kiangazi, jangwani pengine, kachoka, akikuta mti anasema kwanza ngoja nipumzike kidogo. Kwa hiyo akikaa pale chini ya mti patakuwa pana upepo mzuri, anajisikia raha, kapumzika, na huenda akapata usingizi kidogo. Kile ni kivuli, kina manufaa. Yuko kwenye eneo la joto, jua kali, lakini kwa sababu kuna mti una kivuli kizuri chini, kakaa, anapata manufaa ya kivuli, anapoza body temperature, anajipunguzia machofu, na pengine anaweza akapata usingizi japo kwa dakika 15, 20 mpaka 30, akiondoka pale keshaji refresh. Hiyo ndo faida ya kivuli. Lakini kivuli hicho anachoambiwa mtu aende siku hiyo, la dhalilin, hakina manufaa yoyote yale ambayo hupatikanwa kwenye kivuli. Yaani kukaa hapo juani na kukaa hapo kivulini ni sawa sawa, hapo kivulini pabaya zaidi kuliko huko juani. Wala yughni min allahabi, na kivuli hicho hakimsaidia anayekaa hapo kutokana na ukali wa moto. Yuko kivulini kwa sababu moto wenyewe ni kiza. Saudau muzlimatun, ni mweusi wenye kiza. Kutajwa hizi rangi za moto ni kawaida, tunajua hata kwenye uzoefu wetu hapa duniani moto unabadilika badilika rangi. Angalia hata moto wa pressure kerosene stove, lile jiko la kupiga pa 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 pa, unapoliwasha mwanzo si unakuwa mwekundu, unauona ndimi zake nyekundu, lakini ukiongeza pressure basi zile ndimi zinabadilika rangi, utapata njano, buluu, indigo, violet na kila rangi. Kwa hiyo kila ukiwa mkali zaidi unabadilika rangi yake. Au karabai, ukiiwasha mwanzo unapata moto mwekundu, lakini ukiipiga pressure inakuja kuwa nyeupe, inaangaza pote hapa. Kwa hiyo ule moto mweupe mkali zaidi kuliko ule wa mwanzo. Sasa kutoka kwenye nyeupe ndo zinakuja na hizo nyingine mpaka nyeusi unapata. Kwa hiyo ni moto uliokolea sana, umekolezwa, mweusi wenye kiza. Narullahi ni moto wa Allah, almuqadatu, uliokolezwa.
Umezidishwa nishati ukazidi kuwaka kwake, kwa hiyo ni mkali, una rangi nyeusi. Hiya narullahi lmusairatu, huu ni moto wa Allah uliochochewa au ulokolezwa, biamrihi, kwa amri yake Taala, Mwenyezi Mungu mtukufu. Wa iradatuhu laisat kasairi nirani, moto wake hauko sawa na mioto mingine mliyoizoea. Fa innaha la takhmadu abada, huu moto hauzimiki wala haupungui kasi yake, labda kuzidi. Wanaoingizwa humo wanaambiwa fadhuku falan nazidakum illa adhaba, onjeni kile ambacho mlikuwa mnakataa duniani, hakipo, hakiwezekani, onjeni machungu yake. Falan nazidakum, leo mkishaingizwa humo hatutokuzidishieni chochote illa adhaba, isipokuwa adhabu ndo itazidi. Adhabu inazidi kwa sababu mtu akikaa kwenye hali moja ya adhabu mwisho wake huizoea. Ni adhabu lakini anaizoea, na lengo la mtu ni kuadhibiwa. Kwa hiyo haweki kwenye adhabu moja siku zote, inazidishwa ili aadhibike, apate yale machungu yake. Kwa hiyo hamzidishiwi kitu isipokuwa adhabu ndo inazidi. Fadhuku, onjeni. Falan nazidakum, hapo hatutokuzidishieni chochote, illa adhaba, isipokuwa adhabu ndo itazidi. Kwa hiyo kama hujui nini hutama, narullahi lmuqada, huo ni moto wa Allah uliokolezwa, umekolea. Hiya narullahi lmusairatu, huo ni moto wa Allah uliokolezwa, biamrihi taala, kwa amri yake Mwenyezi Mungu mtukufu. Wa iradatuhu, makusudio yake ya kuambiwa hivyo, laisat kasairi nirani, mubebe katika akili zenu, moto huo sio kama mioto mingine mlioizoea mnayoifahamu. Fa innaha, moto huo, la takhmadu abadan, hauzimiki baada ya kuumbwa kwake, hautozimika maisha. Wa fil hadithi, na katika hadithi imekuja, ndio hiyo ambayo nimeisoma, uqida ala nari alfu sanatin, moto baada ya kuumbwa ulichochewa au ulikolezwa kwa muda wa miaka 1000, hata hmarat, mpaka ukawa mwekundu. Thumma uqida alaiha alfu sanatin, alafu ukaendelea kuchochewa kwa muda wa miaka 1000, hata biyaddat, mpaka ukawa mweupe. Thumma uqida alaiha, halafu ukaendelea kuwekewa nishati ukakolezwa, alfu sanatin, kwa muda wa miaka 1000, hata suwaddat, mpaka ukawa mweusi. Fahiya saudau muzlimatun, kwa hivyo sasa hivi moto huo ni mweusi wenye kiza. Allati, ni moto ambao tataliu ala alafida, uchungu wake unapanda mpaka moyoni. Yule anayepata adhabu ya moto huo uchungu wake unapanda mpaka moyoni. Hapa pamezungumzwa lugha ya kitaalamu kidogo, labda watu wa sayansi wa biolojia ndo wanaoweza wakafahamu. Mara nyingi mtu akipata matatizo makubwa ya ajali inayompa maumivu, mfumo wa kimaumbile aliyoumbiwa nao basi humfanya labda akazirai, kwa sababu mtu anaweza akapata pain, yani maumivu, hawezi kuyastahamili yale kwa muda mrefu, basi automatically anazimia. Akizimia kidogo, hisia inakuwa haipo kwake. Mara nyingi ikitokezea hiyo hali, huo uchungu umefika pabaya, ukiendelea utamdhuru zaidi. Kwa hiyo automatically kama mnavyoseti nyaya zenu za umeme nyumbani, ukaweka circuit breaker na nini, Allah kaweka hivyo vitu automatically vinafanyika kumpunguzia huyu mtu shida, ana relax kidogo ikitokezea ile hali. Sasa uchungu ukipanda mpaka kwenye moyo, mara nyingi mtu mwenye hali hiyo hategemewi kupona. Uchungu, maumivu yakafika mpaka kwenye moyo, hiyo inakuwa ni critical condition. Huyu mtu hategemewi kupona, hali yake inakuwa mbaya.
Na kwa sababu akhira hakuna kufa, hii inaashiria mtu kama huyu afe tu tena kwa uzoefu wetu, lakini kwa sababu huko hakuna kufa, Allah ndo kaweka hii lugha, wewe ujipime, upime mwenyewe. Uchungu unafika mpaka moyoni, na Qur'ani imesimulia hali za watu watakaopata adhabu ya moto. Inasema wayatihi almautu min kulli makanin wama huwa bimayitin wa min waraihim adhabun shadid. Watu wa motoni kama utawaona, zinawajia zile ishara za mtu anayetaka kufa, kwamba huyu sasa hivi halafu anatutoka, lakini hafi. Machungu yatakuwa makubwa, yataathiri mpaka moyo, lakini halafu Allah atarejesha vile vilivyoharibika. Ngozi imebabuka, nyama imeteketea, mifupa imevurugika, halafu wanarenew tena, vinakuja tena, vinateketea tena. Ni zoezi la kuendelea, kwamba kwa kutajwa uchungu utafika mpaka moyoni, aelewe tu mtu kwamba hii adhabu inakuwa sio ndogo, ni adhabu kubwa. Kwa mwenye kutaka ajikinge nayo mapema, kama alivyohusia Allah, ya ayyuhalladhina amanu qu anfusakum wa ahlikum nara, enyi waumini, kama ndo kweli mmeamini, zikingeni nafsi zenu na mzikinge na nafsi za watu wenu na moto. Kama unawapenda watu wako, familia yako, wazee wako, raia wako, ndugu zako, jitahidi utengeneze mazingira ya kuwanasihi, wafanye mambo ya kuto kuwapeleka motoni. Kinga nafsi yako, uwakinge na watu wako wasifanye mambo ya kuwapeleka motoni. Waquduha nasu walhijara, nishati za moto huo ni watu. Kadiri watu wakitiwa zaidi, ndo moto unazidi kuwaka. Nishati ni kitu kikitiwa kwenye moto, moto unazidi kuwaka. Inaweza kuwa magogo, karatasi, usumba, madifu, chagaa, majani, mafuta, kitu chochote ambacho ukikitia kwenye moto kinawaka, maana yake hiyo ni nishati. Ukitia moto unazidi kuwaka. Kwa hiyo nishati ya moto wa Jahannam ili uzidi kuwaka, annasu walhijara, ni watu na mawe. Mawe utasema watu ndio wamefanya makosa. Mawe yana makosa gani? Mawe ni yale yaliyotengenezwa kama miungu ya mizimuni mle, ya mahekaluni, yaliyofinyangwa watu wakawa wanayaabudia. Allah amesema innakum wama taabuduna min duni llahi hasabu jahannama antum laha waridun, nyinyi binafsi binadamu na hivi mnavyoviabudia badala ya Allah, nyote mtakuwa ni kuni za motoni, yani nitakuchomeni navyo pamoja. Kama nyinyi mnaitakidi hawa ni waungu, nakupelekeni kule nitakakupelekeni, na wao pamoja wakuteteeni, wakuombeeni, wakukingeni. Kwa hiyo ni mawe hayo yatakayokwenda motoni. Kila vikitumbukizwa hivi vitu motoni, moto unazidi kuwaka. Idha ulqu fiha, watu wakitupwa motoni, samiu laha shahiqan, ndo unasikika unazidi kunguruma. Kila wakitupwa watu unazidi kunguruma. Wahiya tafura, halafu unafoka pale kwenye eneo ulipowekwa ule moto, kuonyesha unakolea. Kullama ulqiya fiha faujun, kila likitupwa kundi la watu, saalahum khazanatuha, wale watunzaji wa moto wa Jahannam, malaika wa motoni, wanawauliza wale wanaotiwa motoni, alam yaatikum nadhirun, nyinyi mbona mnakuja huku kwa wingi hivi? Tuseme muda wote mlokaa duniani hamkubahatika kujiwa na muonyaji? Hamkupewa tahadhari ya matukio kama haya huko mkajitayarisha mkajikinga mapema? Qalu, watasema watu, bala, wamekuja. Kad jaana nadhirun, wametujia waonyaji, tulikuwa tunasikia mawaidha, tulikuwa tunaambiwa mambo haya. Fakadhabna, lakini sisi tulikadhibisha, tulisema utani, si kweli, uongo.
Wakulna, alafu tukasema na ufedhuli zaidi, akili zetu zilitutuma tuseme ma nazzala Allahu min shay, Allah hajateremsha chochote, hii Qurani yenu yote uongo mtupu. In antum illa fi dalalin kabir, hao waonyaji tuliwaambia nyinyi mko kwenye upotevu mkubwa. Ndio yametufika haya. Waqalu, na watasema watu, lau kunna nasmau, kama tungekuwa tunasikiliza yale tunayoambiwa. Sio kwamba walikuwa hawasikii ukasema lau kunna nasmau, kama tungekuwa tunasikia. Aa, tungeliyazingatia yale tuliyoyasikia, au naqil, au tukayaweka akilini. Ma kunna fi ashabi sair, sisi tusingekuwa watu wa motoni. Waonyaji walikuja, jitihada walifanya, walitunasihi, walituonya, lakini tulikadhibisha. Kama tungeyazingatia na kuyaweka akilini, ma kunna fi ashabi sair, sisi leo tusingekuwa watu wa motoni. Tulizaliwa kwenye miji ya Kiislamu, walohubiri Uislamu walikuwepo, walituambia habari za akhera, habari za pepo na moto, lakini tukayadharau. Hayo yatajiri baadaye na hayatomsaidia mtu atakapokwenda kuyafikiri huko mbele ya safari. Anatakiwa azingatie mapema na achukue tahadhari kwenye dunia yake hii yaliyo sasa hivi.